Mwendelezo wa vipindi vyetu vya unajimu wa nyota na mnajimu Kuluthumu katika vipindi vipya vya Mnajimu Kuluthumu na Siri za Nyota. Kwa wale wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, nadhani wanaendelea kufuatilia vipindi vyetu, na sisi tunajitahidi kutoa elimu, ufafanuzi na usiri mzito wa elimu za nyota. Hivi sasa tumefundisha vitu vingi sana ambavyo watu wanavifuatilia na kufaidi na kuweza kujua yeye ni nyota gani na anaweza kuwa na nyota gani au hawezi kuwa na nyota fulani. Na elimu hii inawapa watu mafanikio makubwa kwa wale ambao walikuwa hawaelewi. Kwa simu tunazozipokea tuna imani kabisa watu wengi wanapata changamoto na wengine wanafurahia kuona wanaendana na wapenzi wao au wanandoa wenzao. Na siku ya leo nataka niingie kwenye ufafanuzi mwingine mzito zaidi, mtanitegea masikio kwa vizuri zaidi ili uweze kujua hapo ulipo pia ni sahihi au sio sahihi. Nataka kuongelea nyota za maji na udongo tu. Nyota za asili ya maji na nyota za asili ya udongo tu. Kwa hiyo utanisikiliza kwa makini. Kama wewe nyota yako au herufi yako iko hapo, utakuwa umejua kwamba kumbe haya makundi yote aliyoyataja mnajimu mnastahili kuwa nayo katika ndoa au katika maisha. Karibuni sana. Naanza na herufi N na N, hawa ni nyota zinazoendana. Kwa hiyo wote nitakao wataja hapa ni zile nyota zinazoendana ambazo ni asili ya maji na asili ya udongo. Kuna N na N, N na B, N na Z, N na P, N na D, N na F, N na R, N na H, N na T, N na L, N na X, N na J, N na V. Hawa ni watu ambao wanaendana. Tunakuja B na B, B na N, B na Z, B na P, B na D, B na F, B na R, B na H, B na T, B na L, B na X, B na J, B na V. Kwa hawa watu kama wamesikiliza hapo watakuwa wamejua wako katika grupu gani. Kuna D na D, D na N, D na Z, D na P, D na F, D na R, D na D, D na H, D na T, D na L, D na X, D na J, D na B. Hawa ni watu ambao wanaendana. Kuna P na P, P na N, P na Z, P na F, P na R, P na H, P na T, P na L, P na X, P na J, P na V na P na B. Hizi pia ni herufi ambazo zina mwingiliano wa maji na udongo na zinaendana. Kama unasikiliza vizuri vipindi vyetu. Kuna F na F, F na N, F na Z, F na R, F na H, F na T, F na L, F na X. Kuna F na J, F na V na F na B. Hawa pia ni watu ambao wanaendana mchanganyiko wa herufi hizi. Kuna R na R, R na N, R na Z, R na H, R na T, R na L, R na X, R na J, R na V, R na B. Na vile vile tunakuja kwa Z, Z na Z, Z na N, Z na B, Z na P, Z na D, Z na F, Z na L, Z na X, Z na J, Z na V na Z na B. Hizi nazo ni herufi zinazoendana. Tunakuja kwa J na J, J na N, J na B, J na D, J na P, J na F, J na R, J na L, J na X, J na T, J na F. Tunakuja kwa herufi zingine ni V na V, V na N, V na B, V na D, V na P, V na F, V na R, V na H, V na T, V na X, V na L. Hizi nazo ni herufi zinazoendana. Kwa wale wanaosikiliza watakuwa wamejua wako kwenye grupu gani. Kuna X na X, X na N, X na B, X na D, X na P. Kuna X na R, X na F, X na H, X na T, X na L na X na G. Vile vile kuna H na H, H na N, H na B, H na D, H na P, H na F, H na R, H na L, H na J, H na V. Upande mwingine kuna L na L, L na L, L na N, L na B, L na D, L na P, L na H, L na T, L na F, L na R, L na J, L na X na L na V. Na zingine ni T na T, T na T, T na N, T na B, T na D, P na T na P, T na H, T na F, T na R, T na J, T na X, T na L na T na V. Nimejaribu kuzitaja hizi alama kwa haraka haraka, kwa wale ambao wanasikiliza kwa makini watakuwa wamezipata barabara. Na nataka nikuambie hizi herufi nilizozitaja, unisikilize kwa makini.
Hizi herufi nilizozitaja ni mwingiliano wa nguvu ya udongo na maji, lakini basi kuna herufi ambazo zikikaa pamoja mambo yao yanakuwa mazito zaidi. Kwa mfano R na R, F na F, H na H, X na X, L na L. Na bado kuna herufi zingine ambazo nitazifanyia uchambuzi kwa vipindi vijavyo. Kwa wale ambao wanafuatilia mada zetu watakuwa wamejifunza vitu vingi. Hizi ni herufi chache nilizozitaja zinazofanana, zinaendana, lakini zikiwa pamoja kunakuwa na mambo mazito, matatizo mazito ya kimaisha na mambo yasiyoeleweka. Kwa sababu nitazielezea katika vipindi vijavyo kuweza kuchambua kwa sababu gani na kwa nini iwe hivi. Na ndio maana katika vipindi vilivyopita au vijavyo nitazungumzia kwa nini herufi hii ikiwa na hii kunakuwa na nguvu kubwa ya kunyanyuka kimafanikio kwa haraka zaidi, na kwa nini zingine zinaendana lakini zikiungana mambo yanakuwa mazito zaidi. Kama umejitisha misumari ya chuma. Nitajaribu kufafanua moja baada ya nyingine. Msichoke kunisikiliza na kufuatilia vipindi vyetu ili muweze kupata undani wa elimu na usiri huu wa nyota ambazo utawafaidisha zaidi. Maanake wengine wanaweza kusema mbona fulani na fulani wao wanaishi lakini maisha yao mazuri, mbona fulani na fulani wanaendana lakini mbona maisha yao magumu hivi? Sasa nataka nitoe ule usiri. Naishia hapo kwa leo. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu. Utanipigia simu kujua mengine kwa undani zaidi. Namba zetu zitapita hapo.